So what does respecting the dead mean in your daily work?
That is a good question.
Juu kila time unaona kuna customers ambao wanakuja wameleta their relative, their deceased. What hiyo respect ile paka huyo the family of the grieving wakiangalia waseme, "Ah, this guy amefanya kazi mzuri." How do you speak? How do you comfort? What does it mean?
That is a good question. You see, ukiona watu wameleta mwili pale, in your mind unafaa kujua wale watu wana grief, wamefiwa, meaning you are there to give them hope and a courage. You give them a courage, unawapea aje? That is a question. Mwili ikikuja pale, in first place you have to respect the dead body. Gari imekuja pale, wamepaka hapo, you have to ask them, mko na barua ya askari ama ya chief ama you have a burial permit? Those are the documents that enable us To ndio tuweze kuadmit mwili kwa morgue.
Required.
Mwili huwezi admit ovyo ovyo, titoke na huko ikiwa imeingia, no. Ndio respect huyo mtu, we have to, kama ni kumtoa kwa gari unamtoa in a good manner.
Ile family wanaangalia how you handle the body.
Yes, the family wako pale, so huyo mtu lazima umchukue vizuri, unamweka kwa trolley vizuri in a good manner, hata wanaona yenyewe they respect the dead body. Hata tukimwachia huyo mtu hatuna shaka ati tutakuwa tuna complain. Are you getting?
Yeah.
So that's the one thing. The other thing is huyo mtu ukimuingiza kwa admission, umemweka kwa receiving room, lazima uite familia pale. They have to look the body ndio waseme ni yeye. And you have to look the condition of the body.
Body ya vile iko.
Vile iko. Why? Acha turuke tu kidogo. So I'm on that point. What do we do that? Because unapatanga mtu hana mkono, lakini wewe umeingiza mwili pale, umeipeleka sijui embalming room, umeipreserve, hujaonyesha watu wake hana mkono.
Hana mkono.
Identification of the Yes.
body.
The thing is, una huyo mtu tena wakikuja time ya kuchukua mwili waseme huyo mtu alikuwa na mkono, utawaambia hapana?
Utaanza kutengeneza mkono.
Utatoa wapi mkono? So you have to compose them in a good manner. Uwaambie huyu mtu wenyu anakaa hivi.
Hivi hivi na hivi. Kweli naona
I'm very happy.
Yeah. So nataka tuingie kwa swali lingine kwa how do you handle cases of unclaimed body?
Yeah, okay. Good thing, eh? You know, mtu anasoma, anaingia kwa field, anasahau chenye aliso. It is good to remind them. Meaning if umeletewa mwili pale unclaimed, sana sana unaletewa na officers, eh? Ama askari. That body haijulikani. So in the first place mwili ikikuja pale, hiyo mwili imeaccompaniwa na officer. Wakileta after umereceive, wakireceive you have to take all the details. What I mean what? Huyo mtu ni mwanaume ama ni mama?
Ama mwanamke.
Hii ndio hiyo, ama mwanamke. That's the good thing. You have to
Differentiate, Define.
differentiate, eh? Define yeye ni mwanaume ama The gender.
gender.
So mwili ikikuja pale, unachukua jina, jina ni unclaimed. Sasa hiyo hana jina. So kama ni mwanaume unafaa kusema unknown adult male. Ama ni mama unasema, unafaa kusema female, unknown female adult. Then kitu ingine unafaa kuchukua, huyo mtu amekuja date gani?
The date and the time.
The date And the time. Those are the key thing kuandika pale kwa occurrence book to note. Mbona nasema hivyo? Unapatanga mwili imeletwa saa 7. Imeletwa saa 7 na hiyo ingine imeletwa saa 7 na dakika 5. Na hao wote ni wanaume na ni unclaimed. Utaweza aje kudifferentiate hao watu?
Aha. Kama hukuandika the right nini, right timing na nini, the time.
And also admission number. Because hakuna mtu atawahi kuwa admission number. We write in a year. Admission number ikianzia January inaishia December, mnaingia mwaka ingine.
Oh, wow.
So admission 1, kama mwaka ijaisha, hakuna admission 1 itakuja ingine.
Mpaka mwaka ishe. Mpaka tarehe 31 December.
December ishe.
Ikiisha sasa tunaanza tena January 1.
Tunaanza January 1, admission 1 and mwaka.
hadi Mwaka. Oh.
Hiyo ni kitu muhimu sana. So kama mwaka ijaisha, utapata admission 1 mara mbili. Utapata admission number 1 ni
mmoja.
That's the good thing. Because what I mean is ni sifanyangi kazi nikiwa peke yangu. So the time siko, huyu mtu mwenye atakuwa kazi, kama huyo mtu anatafuta, atakuja kujua admission number 1 aliletwa saa 1:30 na ndiye huyu. Admission 2 aliletwa 7:20, ndiye huyu. Atakuwa anaweza kudifferentiate.
Kudifferentiate. So kusikuwe na confusion.
Yes. So the time umeandika pale kwa admission book, tena unawatag wenyewe. Hata wakiwa unclaimed.
Sawa. Kuna hapo kwa kutag, nataka uniambie, unajua sana sana mimi, okay, inakuanga kutag ni kidole kwa mguu. But there's another funeral I went and nikapata anatag hadi kwa kichwa. Is it specific place ya kutag ama inakuanga kulingana vile jamaa anafeel?
Hiyo admission unafaa kuiweka mahali mtu anaiona. Nikiingia hivyo kwa morgue, tuseme ni cold room. Tuseme nimefungua hivi, naweza kusoma hii ni admission 1, anaitwa bra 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 na ako na miaka hii.
Oh, so unaweza weka kwa kichwa kama Kama ana face pande hii, kama ana face na ndani, kichwa na face na ndani, ni miguu.
ameface hivi. Ni miguu.
Oh, so hainanga ile like kuna masharti.
No, no, no.
No, that's very good.
Yes.
Like, nimeona unafanya kwa hii facility. Like, how facility yako inaweza hold up to capacity ya how many bodies?
Kwa saa hii inaweza hold 34 akiwa amewekwa 111.
111. So kuna ile time unapata kama ina hold 34, kuna mahali inafikanga mahali inakuwa overcrowded. What happens when such a situation and how can you avoid such situation?
Tukijipata kwa hiyo situation, hii ni morgue. Ile cabinet ni kubwa sana. So ikikuwa ni wengi sana kuliko the actual yenye tunafaa kuweka, hiyo cabinet inaweza hold watu wawili.
Watu wawili.
Na wakuwe very comfortable.
Oh.
Yes, so vile hii imejengwa vizuri sana. Unaweza weka watu wawili, wawili, wawili. Yes.
Now umemaliza kama miaka, umefanya kwa miaka for long kwa kazi, si ndio? Is it 10 years?
Almost 10 years.
Almost 10 years. Yes. Kuna vile umeona body, kuna ile body ambayo umeipatana nayo kwa field ukasema, "We, hata kama imani yangu iko juu, hii ni kama imeniwahi." Kuna ile body ambayo imekustua?
Ukiwa kwa hii field, utapatana na hizo mambo mingi sana. Nishaipatana na accident. Mtu ameletwa akiwa amegongwa na gari vibaya. So hizo body parts ziko kando ka. That's the worst body I ever seen in this morgue. Ilikuwa ngumu, lakini juu mimi ni a professional, you have to To handle it.
To handle it. So kunafika mahali unapata mwili imekuja kama ni road accident, RT, Unapata kama ni kichwa hakuna.
Yeah, RT.
Kuna ile design family wakikuja kuview wanataka kuona kichwa. Unafika kwa hiyo condition kwamba now you can unatengeneza the image of the skull uiweke pale? Do you do that act? Unajua kuna mortician ambaye anasema tu me I'm a specific in embalming. Kuna mwingine sasa ako kwa hiyo mambo ya craft kutengeneza sasa. Wewe unatengeneza kichwa na ukaiweka.
Mostly accidents unapata kichwa iko imebondwa kabisa. So hadi hana shape. Na familia wanataka time ya mazishi Awe na ile shape at least.
awe na shape.
The good thing, huwezi weka 100%. Already ule mtu ako megongwa kabisa. Ni at least uweke hata kama itakuwa 60%, amerudisha ile
ile mwonekano.
figure Yes. Mimi ni mzuri kwa hiyo. Huyo mentor mwenye alikuwa hapa amenionyesha mambo mingi sana sana sana, and I appreciate that.
Amekuteach, eh.
Nimejipata kwa hiyo na time nilitengeneza familia walifurahia sana. Na wakifurahia pia mi nafurahia because at least umeona hao watu wametulia na wameona mtu wao ako at least.
Ako poa. Yeah.
Yes.
Na let me ask you this question. Ulianza kusomea sasa and then how was the response from your family members? How did they like walikuview aje? Na were you married by then?
By then I was not, I was very single and I was not ready
To do any mingling.
Hey, yes. Unaona that time nikianza hii kazi, watu walikuwa wanajua ni wachache sana. First one alikuwa my mentor. The second alikuwa shosho yangu. Second mama yangu, third sister yangu. And the rest walikuja kujua baadaye nikiwa nimefanya kama mwaka moja hivi. So the response was not bad.
The society, how did the society take you now being a mortician?
Wananitambua because nimekuambia morticians wa siku hizi hata ukiwapata kwa barabara huwezi sema huyo mtu ni mortician. Because we have a new generation wenye wamesomea, si kama wale wa kitambo.
There's a new generation of mortician.
You know the kitambo they use kwenda kwa community kusema nani anataka kazi ya mochari, wanakuja. Huyo mtu akikuja ndio atake kuonyeshana yeye ni mtu wa mochari, anakunywa sijui anafanya nini. Tulitoa hiyo uhasama.
Uhasama.
Yes.
Hao watu walikuwa na najisi kazi yetu.
Sana sana. So meaning saa hii hata community ilisahau mimi ni mortician.
Yeah, wanakuchukulia kama tu John.
Hata sana sana mimi naitwa daktari by the way.
Yu daktari wa maiti.
Yes.
Yeah. Wewe daktari.
Siku hizi hata ukienda pale kwa community, because we have changed this industry na imekuwa ni kama hoteli, ni kama ukienda hoteli unajua uko hoteli. Ukikuja mochari unajua uko
Mochari. Ati saa hii unaweza kulia hapa nje.
Tumekuja tukachange hiyo kitu juu tumesomea and we are proud of that, kutoa hiyo kitu ilikuwa na watu wa kijiji wanasema ule ni mtu wa mochari, ni mchafu, nini nini. Ukiniangalia hivi mimi ni mtu msafi.
Ah, we,
hata nikitokea pale kwa barabara huwezi sema mimi.
Umetandika luku, bro. Naona kwanza unatandika hapo chini ma earth.
Very good. Yes.
Nike.
So community saa hii wamenichukulia vizuri. Even they ask me so many questions. Tuseme mtu amekufia kwa kijiji, hawajui waanzie wapi. Unapatana familia wamenicall, watu wa kijiji wananiuliza tutafanya aje. So meaning hata mimi kwa society nawasaidia.
Unasaidia society.
So society imenichukulia vizuri.
Ah, hakuna ile negativity.
No.